Na pale kwenye kheri basi upatikane wenye shari pia. Na Waswahili wanasema kwenye mawimbi ya bahari ndio kuna njia. Wewe umepanda boti ama jahaza meli, uko na mahali kuna mawimbi, basi ujue njia itoka hapo. Na Mwenyezi Mungu asema fa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Asema nyinyi mara nyingine mnapenda kitu, kumbe kile kitu ni shari kwenu nyinyi. Mmependa kitu kumbe hakina kheri kwa nyinyi. Na mara nyingine mnachukia kitu, kumbe ndo kheri kwa ndani yake. Kwa hapa kheri mahali kama hapa, inshallah taala kutajengwa msikiti, kutafukuliwa kisima, kwa sababu ni mahali pa kheri. Na jina ambalo kwamba tumelitoa hapa tukasema Almasjidu Nabawi Asharif, tumetabaruku na jina la msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi Sharif. Na tukakumbuka kwa kuwa tulikuwa na safari, tulikwenda sehemu za Kigoma mbele huko Ilagala huko, tukavuka mto ule, mto gani ule? Mto gani ule? Kisha kuna mto ule tuvuka na feri. Kwa nini? Tukaenda mpaka sehemu ya pili Ng'ambo, Kirando. Tukafika kule tukaja kuona msikiti ambao ni dhaifu zaidi, hata mabusati hauna, hata mabamba pia hauna. Mala karasi, Maula karasi, Maula karasi. Tukaswali na tukaupa jina tukasema Masjid an-Nabawi Sharif, Masjid an-Nabawi Sharif. Basi alhamdulillah, tuliporudi hakufika mwaka wamejitolea, wenye kujitolea, umejenga msikiti, umekuwa msikiti mkubwa, umekuwa msikiti uliokuwa mzuri, kwa sababu tulitabaruku na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana an-Nabawi maana umenasibishwa na Mtume, Asharif maana ni mtukufu. Sasa katika misikiti ya ulimwengu mzima, dunia mzima, misikiti bora ni mitatu, ndio inashinda misikiti yote. Mtume anasema ala la tushaddu rihal illa ala thalathati masajid, yani ufai kufunga safari isipokuwa katika misikiti mitatu. Maana ndio msikiti bora katika ulimwengu. Yani kufunga safari nadhiri, umekaa nadhiri, mimi nataka kwenda kufanya itikafu katika msikiti. Misikiti mingine waweza kuweka itikafu huku kwenda huku, haina shida. Sasa mimi nimeweka itikafu, nataka kwenda kuketi itikafu msikiti wa Chemba, waweza kuna msikiti wa Kondoa itikafu ikatosha. Mimi nimetia nadhiri nitaswali Kelema, uchoka ja kuswali hapa hapa, haina neno. Yaani nadhiri haihitaji mahali. Wewe ukasema mimi nitakuchinja, lazima uchinje mtakuja kote. Lakini misikiti mitatu ukiweka nadhiri, lazima uende moja katika hii. Kama ukwenda msikiti, nadhiri yako haifai. Mwanzo ni msikiti wa Maka, Al-Masjidul Haram, msikiti wa Maka. Kisha pili Masjidun Nabawi Sharif. Kisha watatu ni Masjidu Baitul Quds. Yaani msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Palestine, Baitul Quds. Hii ndio misikiti mitatu mibora. Na imekuwa mibora kwa sababu ya mitume. Hakuna mahali kulikuwa na mitume wengi kama Baitul Maqdis. Hakuna mahali kumezikwa mitume kama Maka. Pale kwenye Kaaba pale kumezikwa Nabii Ismail, kumezikwa Hajara na mitume kadha kadha. Kuna kauli kwa kuwa imezikwa pale. Na kuna msikiti mwingine Masjidul Khif uko baina Mina na Maka, kumwambia kubira sabuna nabiyan, kumezikwa mitume 70 katika Masjidul Khif. Sasa msikiti wa Maka, wa Madina, wa Baitul Maqdis, vile ni misikiti mitukufu na thawabu zake ziko nyingi. Wewe katika Maka ukiafikiwa kwenda haji, na Mwenyezi Mungu atakupeleka haji.
Amin.
Ukiafikiwa ibada unayoifanya pale ni 100,000. Ibada unayofanya pale 100,000. Ukiswali sunna laki, ukiswali faradhi laki, ukitoa sadaka laki, ukisoma Qur'ani laki, ukisoma Qur'ani laki, yani mabote ni laki. Yani unaandikiwa 100,000. Sasa fikiria mtu ende Maka aswali jamaa swala moja. Wewe katika Ramadhani umekwenda Maka kufanya umra, Na umra ya Ramadhani Mtume anasema al-umratu fi Ramadhani taadilu hajjata maya. Yaani ile umra ya Ramadhani ni kama ule hiji na Mtume. Kila Ramadhani kufanya umra sio kama kufanya umra na Mtume, ni kama ule hiji na Mtume. Kwa sababu una thawabu nyingi sana. Angalia mwanzo, tuseme umeswali dhuhuri Maka. Adhuhuri thawabu zake 100,000. Kisha umeswali kwa jamaa. Umeswali kwa jamaa, swala jamaa ushinda swala peke kwa daraja 27. Salatul jamaa tafdhulu salat al-fardhi bi 27 daraja. Kuswali jamaa inashinda kuswali peke kwa daraja 27. Muhimu wazee wetu tuje kuswali jamaa hapa. Sababu unajua swala jamaa mwanzo inashinda kuswali wewe nyumbani kwa 27. Hiyo ndio ya kwanza. Kisha ya pili, swala yako kuswali nyumbani inaweza kubaliwa, inaweza kusikubaliwa. Ukipunguza sharuti nguzo usikubaliwe. Lakini msikitini lazima utakubaliwa. Sababu malaika anaangalia swala, imamu kasoro fulani, aibu fulani, maimuma, mamumu wote bwana swala ni kasoro bwana. Watasemaje? Sasa madamu wameswali msikitini kwa jamaa, basi Mwenyezi Mungu ataambia waandikie swala zao zote sahihi. Yaani mtu anayeswali kwa jamaa swala yake hairudishwi. Lakini kuswali peke yako inachunguzwa kweli kweli. Vipi umerukuu, vipi umesujudu, vipi umetawadha, vipi umejistiri, eh? Ile Suratul Fatiha umeisoma vipi wewe? Unajua kusoma Suratul Fatiha? Suratul Fatiha ina tashdidat. Eh? Ina shida zake 14, wasijua. Je, harfu zake ametoa fasaha? Wana kuna matatizo mengi. Lakini kuswali jamaa, basi Mwenyezi Mungu anasema damu umeswali jamaa, basi andikie daraja 27. Kwa swala jamaa inashinda swala peke kwa daraja 27. Sasa Maka badala ya kuwa 100,000 utapiga 100,000 mara 27. Itakuwa ni ngapi? 2,700,000. Milioni 2 hiyo ni adhuhuri moja tu unaandikiwa ni kama ulioswali adhuhuri 2,700,000. Haya, kisha Ramadhani. Ramadhani Mtume anasemaje? Faradhi ya Ramadhani, faman adda fihi, ukitekeleza katika Ramadhani jambo la kheri, kana kaman adda 70 faridha. Ramadhani ukiswali unaandikiwa 70, adhuhuri 70, adhuhuri malasiri, magharibi, isha, asubuhi. Sasa kule umepata 2,700,000, utapiga na mara 70. Sasa sisi itakuwa ni ngapi sasa? 2,700,000 mara 70 ni ngapi? Unaweza jua hesabu? Manake ikiwa mara 10 tu ni ngapi? Kama 70 na kitu. Kisha mtajua ile hesabu 2,700,000 mara 70. Utajua hesabu ni ngapi. Maana tujue ili na wengine pia nao wapate kujua zile fadhila za Maka. Ni ngapi?
Mwenye mpata ngapi?
2,700,000 mara 70.
700,000
18,800,000. 18,800,000 kama mka sahihi.
Bado haijakuwa 70 sasa.
Mara 70.
70.
70.
2,700,000
2,700,000 mara 70.
mara 70
Hiyo si karibu bilioni 1,400,000 na pesa.
Bilioni.
Bilioni.
Bilioni ngapi? Moja. Some.
Ndio.
Bilioni 1 89.
Bilioni 1,089,000,000.
89 na milioni 89.
Bilioni 1 na milioni. Haya.
Hiyo ni adhuhuri tu hiyo. Je, ukaambiwa unapata hela vipi? Utakuwa kichaa. Umepata hela hizo, utakuwa kichaa.
Kila siku upate na unaandika kabisa milioni 1 na 700,000.
Nyingi.
Hiyo swala moja.
Ala
Hiyo moja tu 2,700,000.
hata wewe unatukana hata watu. Leo nimependa kile siku nyingi atafanya nini? Ukiona mwenzako ni kama unamuona kaka. Allah. Naam.
Sasa hiyo ni swala ya Maka. Madina ni 1000 Madina. Swala ya dhuhuri moja unaandikiwa 1000. Sasa 1000 unapiga mara 27 inakuwa mara 27,000. Ikiwa Ramadhani sasa unapiga nini? 27,000 mara 70.
70.
Itakuwa ngapi? Sasa ni milioni 100 hivi na 89 kama hivyo eh? Milioni 189. Baitul Maqdis ndio msikiti namba 3. Huno ni 500. Thawabu zake ni 500. Huno sala ngale msikiti wa Mtume, Mtume salat fi masjidi hadha. Yani salat fi katika msikiti wangu huno. Yani Mungu ameutukua msikiti wa Mtume, ameupa daraja. Na ndio katika msikiti wa ajabu. Msikiti wa Mtume Mungu akikuwafikia ukienda Maka utauona una nuru. Unang'ara wakati wote. Usiku kuna taa utaona wang'ara. Jioni utaona ng'ara, asubuhi utaona ng'ara, alfajiri utaona ng'ara. Yaani msikiti una nuru. Tena umetulia. Angalia msikiti wa Maka mpaka zaidi ya miaka 40 wajengwa tu, wala haumaliziki kujengwa. Madina huko vile vile tujengwa haona. Na Mtume mwenyewe alijenga msikiti wake na maswahaba. Mtume alijenga na maswahaba. Wakaniambia tena hivi hivi mabloki haya nini hiyo? Ya udongo haya. Ndio alijengwa, ndio haya labina haya. Alijengwa chini kwa kuna haya matarbali wala mabusati, ni kokoto kokoto tu. Juu kwa hakuna mabamba, ni makuti makuti tu hivi ya mitende ile, ndio msikiti wa Mtume. Kisha ukatengeneza na birika la maji la watu kutawadha. Birika kama hilo lilikuwa na ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ajabu ya Mtume na birika lake. Mtume akiambia masahaba, nitekeni maji katika birika. Ataka maji katika birika watu wanaotawadha. Kwa nini? Akasema arju barakata aidil muslimin. Asema nataraji baraka za mikono za Waislamu. Yaani siku hizi watu mabomba, lakini zamani kulikuwa na mabirika. Hata tuona miji mingine kama mfano Mambrui kumekuwa mabomba na birika. Maana birika ndo asili. Wakati hili mabomba katika bidhaa hizi hazifai, atakala Yesu Maulidi bidhaa, wakati Mtume hakuna, pia sina bomba pia bidhaa, wakati Mtume kwa hakuna. Ondosheni msikitini, mazulio ondosheni bidhaa, maspika bidhaa. Sataka bidhaa tu mafeni bidhaa. Sasa Mtume akisema nataka maji ya birika ambapo kwamba watu wanaotawadha, akasema natarajia barakata aidil muslimin, yani natarajia, yani vile watu kuosha mikono, basi Mtume ataka baraka zao. Tumswalie Mtume. Mtume ataka baraka za Waislamu. Maana yake Waislamu wana nini? Waislamu wana nini? Na baraka. Kisha angalia na wao sasa masahaba walikuwa wataka baraka za Mtume. Mtume asubuhi analetewa vyombo vya maji. Vyombo vya maji, eh? Vile vyombo vinakunywaje. Kisha anaambia Mtume atie mkono wake pale. Maji baridi, Madina ikiwa baridi baridi, Mtume anatia mkono anapeleka maji. Yaani watu wanataka ule mkono wa Mtume uingie katika maji, yale maji yapate baraka za Mtume. Tumswalie Mtume. Yeye Mtume ataka baraka za Waislamu na Waislamu wanataka baraka za Mtume. Basi watu akitia mkono, Mtume akitia mkono. Yaani kule kutia mkono itoshe kwa kuwa ni baraka, kwa sababu maji yana baraka. Na maji yenu ambayo kama ni ya kisima yana baraka kushinda yale mabomba. Yale mabomba huwa hayana baraka kwa sababu yale yanatoa madawa mengi. Lakini maji yanayotoka katika ardhi huwa yana baraka, tena yanakuwa ni dawa. Maji ni dawa. Mtu la mfano amerogwa mathalan, hajui kusoma, Anazingia maji ya kisima, visima vitatu. Alafu anachanganya, alafu anakunwa, anaoga. Tena sio yenu rangi rangi, haya ndio yenyewe. Kwa sababu mchanga ndio wenye dawa. Ama uamini kama mchanga na dawa, utasikia dawa za miti shamba. Dawa za sasa ni miti inamea kwenye ardhi ama kwenye mbingu ama kwenye ardhi. Kwa hivyo ardhi hapana dawa haina. Ni dawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama kuna kidonda, ilikuwa dua yake anasoma Bismillah turbatu ardhina, Bismillah turbatu ardhina wariqatu ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Hadithi imepokewa na Muslim na wengineo. Akisema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, mchanga wa ardhi yetu, mchanga wa ardhi, maana mchanga ni dawa. Wariqatu ba'dhina, na mate ya baadhi yetu, mate pia ni dawa. Haya mate, hata mate yako pia ni dawa, eh? Mtume asema riqul mu'min shifa, mate ya mu'min ni dawa. Mate huyo ni mu'min tu. Je, kia mwana chuoni? Je, kia ni mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam? Je, kia ni ahlul baiti? Ikiwa mu'min tu, riqul mu'min shifa, mate. Na ili kwa mate ni dawa, hata wazungu wamethibitisha, wana science wamethibitisha, wasema mwanadamu yote asubuhi mate yake yanakuwa ni dawa. Unajua mate ni dawa na mate ni sumu, ama unajua watu wanaambukizana upindupindu kipindupindu kwa sababu ya mate. Mwangalie nyoka anadhuru watu kwa sababu ni mate. Tena jabu nyoka mate yake ni sumu, mate yake ni, lakini anakula chakula hadhuriki. Nyoka akimshinga mbuzi, hata kama hakumla akimuma tu mbuzi anakufa, kwa sababu mate yake ni, lakini yeye akila mate yake hamdhuru mwenyewe. Kwa hivyo mate silaha dhu hadaini, ni silaha yenye makali mawili, huku poza, huku ni balaa. Hata wale watu ambao kwamba wanaodhuru watu wachawi wachawi wanatumia mate mengine. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri nafathat, yani jilinde na shari anafathat. Anafathat ni wale wanawake, nafathat sinafithat, nafathat, yani wanatumia uchawi. Maana wanawake mara nyingi wanapenda mambo uchawi uchawi. Fil uqad, katika mafundo kuna chai fulani ukienda wanachukua kama ni kidundu, kama ni nguo, wewe wanaanza kuuzia, basi wanataja majina yao ya majini, kisha sasa wewe unaanza kudhurika. Kwa Mtume asema bismillah, turbatu ardhina wariqatu baadhi au biriqati baadhi, mchanga na mate baadhi yetu, yusfa saqimuna, mgonjwa wetu anapona bidhi rabbina. Yani mtu ana kidonda anatia mate hivi, alafu anaweka kwenye mchanga hivi, kisha alafu anasoma dua bismillah turbatu ardhina wa biriqati baadhina yushfa saqimuna bidhi rabbina, kisha anapaka katika kidonda, basi ile kidonda kinapona, ile kidonda kinapona kwa sababu ile mchanga. Sasa msikiti wa Mtume ni msikiti ambao kwamba una baraka kubwa sana, na baraka yenyewe kwa Mtume alikuwa akiswalisha pale, baraka ya kwanza. Baraka nyingine kwa Mtume ameswali ndani ya msikiti wake, ndani ya msikiti wa Mtume. Katika baraka nyingine kuna mimbari yake, kuna mimbar ile ya kutoa khutba ile. Na Mtume anasema ma baina qabri wa mimbari rawdatu min riyadil janna. Na kuna nyingine ma baina baiti wa mimbari rawdatu min riyadil janna. Yani baina kaburi langu na raudha. Raudha pale anapotoa khutba kwenye mimbar kuna bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Na katika hadithi baina ya raudha pale na nyumbani kwangu ni bustani kabisa. Kwa hivyo akisema ni nyumba ni sawa, na akisema kaburi ni sawa. Yaani ndani ya msikiti wa Mtume kuna shamba la pepo pale. Tumswalie Mtume. Kwa sababu ndio Riyadhul Janna pale, Mtume anatoa khutba, Mtume anarudi, ndio kuna mimbar pale, Kwa ndani ya msikiti wa Mtume pepo iko pale. Ndani ya msikiti wa Mtume, Mtume uko pale. Ndani ya msikiti wa Mtume nuru ya Mtume iko pale. Siri ya Mtume iko pale. Baraka za Mtume ziko pale. Na nyumba za Mtume. Mtume nyumba zake zilikuwa zimeshikana na msikiti. Msikiti nunu, basi milango nini? Hapa mlango, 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 mlango.
Kila mke Mtume akiingia kwake anakuja msikitini mlango. Maswahaba na wao wakajenga milango na msikiti wa Mtume hapa. Sababu na mlango wa Mtume imekwenda paka huko na wao wakajenga huko sasa. Huyu sio Ali, sio nani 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 nani. Basi Mtume akiangalia akasema hii itakuwa kazi sasa. Akamwambia suddu kula khawkha ila khawkha Abi Bakr. Mtume akasema sasa jamaa, milango imezidi msikitini, watu watapotea kwa milango sasa. Zibeni milango yote, bakisheni mlango mmoja. Mlango wa Sayyidina Bakar radhiallahu anhu. Mlango wa Sayyidina Bakar ukabakishwa. Kwa nini Mtume aseme milango yote maana Abu Bakar? Kwa sababu Mtume alipoangalia mlango wa Sayyidina Bakar aliona nuru. Aliona nuru ya Sayyidina Bakar. Akasema sasa tukiziba ule mlango ile nuru haitaingia tena msikitini ya Sayyidina Bakar. Kwa ile heshima na daraja ya Sayyidina Bakar mlango wake ukabakishwa. Sasa ile nyumba za Mtume baada ya msikiti bomolewa zikatwa ndani ya msikiti zile. Zikatwa ndani ya msikiti. Tena angalia ajabu Maka na Madina. Maka yote ni haram. Yaani Maka ukiswali msikitini thawabu zako ni 100,000. Na ukiswali nyumbani pia thawabu zako ni 100,000. Hata kuswali nyumbani kwako laki. Sasa Maka yote ni haram. Maka yote ni haram. Tena ndio ajabu ya kwanza. Ajabu ya pili, ukienda Maka hakuna kuangalia kibla iko wapi. Elekea tu. Muhimu ni Al-Kaaba. Muhimu usipe maungo Al-Kaaba tu, hapo ndo utaisi. Ndio ile moja kuja na ile kompas la kibla, hata akiweka kwenye Al-Kaaba, hata kuangalia kibla kwa wapi. Akiweka imempeleka mbele huko. Al-Kaaba iko huku, yeye imeelekea kwa sababu ile ni shimali ile. Ile iko huku kaskazini huku. Ambapo kwamba huku ni north. Sasa katika wewe na Maka hata barabarani kwenye lami pale weka mswala uswali. Sasa kibla kwa wapi? Na kote ni 100,000 kuswali. Lakini ukifika Madina haram ni pale msikitini tu. Ukitoka nje hakuna tena haram. Yaani pale ndani ya msikiti ndio kuna haram pale. Ndio ile haram. Na katika msikiti kuna mlango mmoja ambao unaitwa Babu Salam. Babu Salam ukiingia ndio utafika kwenye kabla Mtume. Na ndio mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume katika Madina akaweka mlango mwingine akaitwa Babu Nisa. Mtume ndio alipewa jina Babu, yani msikitini nataka wanawake waingie kwa mlango wao na wanaume waingie kwa mlango wao. Sasa wakati wa Mtume ilikuwa hakuna mambo ya ukuta wala pazia kwa wanawake, ni moja kwa moja tu. Yani hakuna. Yani msikiti wanaume kwa mbele, watu wazima mbele, vijana nyuma, nyuma wanawake. Lakini mbona wakati wetu mbona kuna watu wazima? Kwani kwa sababu wakati wetu wakati wa fitna, wakati wa Mtume hakuna fitna, hakuna balaa. La mfano zikaondosha hizi fitu hapa, basi wengine vijana vijana wangetoa tabu hapa. Ingekuwa salamu alaykum warahmatullah, anaangalia wasichana hapa. Salamu alaykum. Tena anaivuta ile salamu. Mpaka je nana nana alikuwa kana hesabu. Salamu alaykum warahmatullah. Ikaja salamu alaykum. Sasa ndio sasa tusiweke hizi ili tusione kule nyuma. Na kisha kumaliza kuswali, basi wanawake waondoke mwanzo. Kisha ndio tuondoke sisi wanaume. Mwanzo ondoke wanawake. Sasa msikiti wa Mtume, ile kuswalisha Mtume ni baraka. Ile Mtume kukanyaga ni baraka. Ile Mtume kusoma dua ni baraka. Ile kwa nyumba za Mtume ziko pale ni baraka. Kwa hiyo baraka juu ya baraka. Tena angalia ajabu msikiti wa Mtume, Mtume mwenyewe ndio alitoa kibla. Mtume mwenyewe ndio alitoa kibla. Hakutumia ala yote, kibla ni huko. Na wanazuoni wamesema katika misikiti yote ya duniani hakuna msikiti ulioelekea Al-Kaaba sawa sawa kama msikiti wa Mtume. Wasema hakuna. Kuna mingine yamekoseka kama tunavyoambia na ustadhi. Kuna mingine imeelekea Misri huko. Huko Tanzania msikiti mwingine imeelekea kwenye Misri kwenye mafirauni kule. Maana msikiti lazima muangalie bara kibla. Muangalie nini? Kibla, ma baina al-mashriq wal maghribi qibla. Mtume asema baina mashariki na magharibi ni kibla. Wewe kama utakujua kibla kwa haraka, angalia jua linachomoka wapi. Kisha kuchomoka, unaweka mkono wako wa kulia linapochomoka. Na pale linapoondoka ndio uweke mkono mwingine. Basi utapata kibla. Sasa kama mfano kama hivi kibla Kwa hivyo jua lazima linatoka huku na koma huku. Baina al-mashriq wal maghrib, kibla ndio hiyo. Yaani kule na kuna njia nyingine nyingi za kufanya kibla, kuna njia kuangalia nyota hizo kuna njia zake, na kuna njia za kutoa kibla, kuna njia zake. Lakini tuambie mambo ya kibla, mambo ya simu hayategemei. Sababu hizi mambo internet hizi. Hizi internet ni internet, unajua hata internet inaweza kibla ni huku, hapa za kufanya kibla kama kwa huko. Sababu niangalia upepo zoni. Haina itakale dira nyingine. Na kuna kibla na kuna najiha. Jiha mbali na kibla mbali. Yaani kuna jiha makani huku maka shimali. Kisha kibla chenyewe ni mbali. Kwa hii ndio masala. Kwa hiyo kama utakuswali peke yako unaweza kutumia simu. Lakini kama msikiti ufanye. Na ukiangalia kibla huweki hapa dira. Kama ni mtakuja msikiti msiweke hapa mtakosea sasa. Mtakosea msikiti mzima. Kibla kinaanza kuweka upande wa kushoto. Pale katikati inaelekezwa ile dira sawa sawa. Unajua namba ngapi ya hapa, kuna namba zake hapa. Za rutuli zile. Unajua kisha basi unafunga ukamba huku paka huku. Unapiga msumari. Kisha unachukua ile dira, unakuja upande huu, unaweka tena hapa katikati. Unaangalia upande gani, kisha alafu unafunga kamba hapa kati. Kisha basi sasa ndio unatoa kibla. Hichi mafunzo yenyewe atatoa hichi. Lakini wewe ni ule msikiti wenyewe. Msikiti wenyewe uelekee, sijia uelekee kibla chenyewe. Sasa wanazuoni wakasema mtu yote mwenye kwenda msikiti wa Mtume akatumia ile dira kutaka kuhakikisha kwa kibla iko sawa kwa sawa ni kafiri. Ukienda msikiti wa Mtume, sasa ngoja nichunguze msikiti wa Mtume uko sawa, ushakuwa kafiri, huruhusiwi. Na katika pale Madina kuna msikiti wa Masjidul Qiblatain, msikiti wa kibla ziwili. Hiyo kibla mbili, maana Mtume alipokuwa na Madina ilikuwa tuko Maka kwa Kaaba, tuko Madina. Sasa ikaelekee huko Sham, Baitul Maqdis, aelekee Maka. Sasa ni shida Mtume akawa atakaelekea Kaaba, ndio kwao, ndio sharaf. Basi Mwenyezi Mungu anasema kanara takaluba wajhika fi sama falan waliana qiblatan tarda. Kisha akaanza akaelekea nini? Mtume akamwambia elekea Kaaba. Tena katika Masjid Qiblatain Mtume alikuwa anaswali. Mtume akafanya nini? Anaswali. Lakini sio siku katika raka pili, amesema raka tatu. Akaja Jibrili kwenye swala, anamwambia Mtume elekea kibla ndani ya swala. Hangojea amalize kuswali au kumwambia kabla ya swala, ndani ya swala, ili tupate mafundisho na sisi. Kuna mafundisho hapa. Sina Jibrili alipomwambia Mtume elekea Kaaba ndani ya swala, ikabidi Mtume aelekee huko. Sasa masahaba wote wakafanya nini? Wakaelekea huko. Alipoelekea sasa msikiti ukaanza kibla na kibla. Lakini siku hizi kile kibla cha Baitul Maqdis kilifutwa. Kiliondoshwa kwa sababu watu wengine wajua wazuka, anasema takabarka tasaluku raka mbili na huko tusali raka mbili. Sasa kuna masahaba walibafika wakaswali vibla vote viwili. Kuna masahaba wameswali kibla huku, sasa kama Masjidul Qiblatain. Sasa kwa kuzunguka ni maana kwa wewe ukiwa katika jahazi au mfano katika lori uko nyuma utakuswali, unaweza kuswali unaweka ile compass katika boti au katika sijari zile. Maana nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na Ustadh Muhammad tutoka Mombasa Nairobi katika treni imeweka fajiri, Ustadh yake matendo swalini sheikh kama leo basi hapa kwa kwamba uke bwana pale pale kwenye treni tunaanza kuswali. Hata swali vipi Ustadh anajira tena nao diraka kwa nini kizungu ninyi uzungu sasa tena swali muda huko muda huko na kutazungua swala isi basi hivi ile dire kwa kwamba huku kulingana na barabara basi lazima ukone ufuatele. Nimekwambia huku unapiga roho na mtu anacheza kama anaswali. Tukazunguka hivi mpaka tukamaliza kuswali. Lakini sasa hiyo ni swala ya faradhi, lakini swala ya sunna unaelekea kibla ukifunga ihramu tu. Mata swala sunna kibla kwa Allahu Akbar basi ukizunguka huku swala. Kuna wengine anaswali sunna katika ngamia, ampanda ngamia juu anaswali sunna. Na sunna ina sunna. Kwa sababu sunna unaweza kuswali kwa kukaa. Na sunna faradhi zile sababu za kukaa zinakuwa ni nusu na sababu za kusimama. Anaosimama anapata kamili, anapata nusu. Mfano tarawih 20 wewe uwezi, basi wewe unaweza kuswali kwa kukaa. Na katika kuswali masala ya kiti, kuna wengine anaswali katika kiti.
Je, hukumu yao ni vipi? Watasimama vipi katika swafu? Katika swafu ni yale maguu yaelekeane na wengine. Sasa katika kuswali kiti kuna njia mbili ndio mzuri, ima vile.